TV Updates. Naam, ni timu ya soka ya uchukuzi katika mashindano ya shirikisho la michezo ya wizara na idara za serikali SHIMIWI baada ya ushindi wa goli 2-0 dhidi ya mpinzani wake timu kutoka ofisi ya waziri mkuu. Meli TV imeambatana na wafanyakazi wana michezo kutoka MSCL katika mashindano haya. Nakutana na Mbura Tenga ambaye ni katibu wa klabu ya michezo ya uchukuzi.
Tunategemea ushindi na tayari tumeshatangulia kwa goli moja, na dakika ukiangalia tayari zina yoyoma kuhusiana na kwa hivyo katika mechi za kamba tumeendelea vizuri hatua za kuingia kwenye robo finali. Kwa hivyo tunaendelea vizuri hadi sasa. Tathmini yetu kama unavyofahamu, klabu ya Wizara Sekta ya Uchukuzi ni mwaka karibu wa katika michezo ya Mei Mosi na michezo ya SHIMIWI mara zote tumekuwa tukiibuka mshindi wa jumla. Ni matumaini yetu pia katika kipindi hiki tutakuwa washindi wa jumla tena kwa sababu ya kujitwalia vikombe vingi. Utakumbuka mwaka jana tu katika michezo ya Mei Mosi ndio klabu pekee ilipata kombe la Mheshimiwa Rais na mshindi wa jumla kwa michezo ya Mei Mosi. Kwa hivyo katibu mkuu sisi ametutuma kuja kufanya mashindano, kuunganisha mahusiano, lakini pia kuhakikisha kwamba tunashinda ili kuweza kurudisha na kutengeneza jina la wizara.
Labda sasa wito wako ni nini kwa wanamichezo ambao wako kambini kwa sasa?
Wanamichezo ambao wako kambini kwa maana ya hapa Tanga ni kwamba kila mtu aendelee kujitoa kwenye nafasi yake kwa hali na mali kuhakikisha kwamba klabu ya wizara inaendelea kung'aa na kuchukua vikombe kadiri tulivyojipangia.
Sasa nini wanasema manahodha wa timu zote mbili?
Naitwa Joseph Humphrey, ni captain wa timu ya taifa ofisi ya Waziri Mkuu. Game ya leo ndio ilikuwa game yetu ya mwisho na kwa bahati mbaya tumekosa ushindi, na of course game ilikuwa nzuri, timu wako vizuri na sisi tulijipanga vizuri, sema tu matokeo ya kwenda upande wetu. Shukrani.
Ya, unazungumziaje sasa labda pengine maandalizi yajayo?
Of course kwa tulivyosoma mchezo na mashindano mwaka huu, natumai mwakani tutajiandaa vilivyo. Kwa vile tulikuja tu na timu ya watu wachache, nahisi mwakani tutakuwa na timu kubwa. Uongozi utasimamia hilo, kwa hiyo tutajipanga vizuri zaidi.
Kwa majina anaitwa Lugano Fred Mwasomola, natokea timu ya Chukuzi Sports Club. Mchezo leo ulikuwa mzuri, mwalimu wetu alituandaa kisaikolojia, alituandaa kwa ajili ya games na tukaicheza vizuri. Game yetu ilikuwa ya mwisho kukamilisha ratiba na hatimaye tumepata pointi 3 zinazotuwezesha kufika hatua ya 16 bora na kuruka. Mchezo ulikuwa mzuri na wapinzani wetu waliweza kujiandaa, japokuwa walikuwa ni kupoteza, lakini tumecheza kulingana na maelekezo ya mwalimu na kuweza kupata hizo pointi 3.
Nini siri ya ushindi hasa?
Siri ya ushindi ni kutokana na namna mwalimu wetu anavyotutrain na kutupa motisha, sababu mashindano ni magumu na timu nyingi zimejiandaa vizuri.
Vipi kuhusu morali na hali ya kambi? Amina Yunge ni mmoja ya washiriki katika mashindano haya.
Mimi naitwa Amina Yunge, ni mshiriki kutoka MSCL, nashiriki mchezo wa netball.
Niambie hali ya kambi ikoje na morali hasa kwa ujumla ikoje?
Hali ya kambi ni nzuri, walimu wetu wako vizuri, wanatutrain vizuri, tunafanya mazoezi ya kutosha, na toka tumeanza mashindano haya hatujapoteza mechi hata moja.
Naam, ipo pia michezo mingine kama kuvuta kamba, draft, bao, netiboli, riadha na kadhalika ambayo maendeleo yake na matokeo utakuwa ukiyapata hapa hapa. Kutoka Tanga katika viwanja vya Garanosi ambapo mtanange huu wa kukata na shoka umehitimishwa kwa ushindi wa goli 2-0 kwa timu ya uchukuzi. Mimi ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV. Meli TV.